Hii ni K News habari.
Tunaelekea Amani kwenda kuchukua vifaa kwa ajili ya kwenda kutuliza nini?
Ambayo inaonekana imepotea katika chuo cha NEST.
Watu wote mliokusanyika hapa mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa haraka na kwa amani, la sivyo tumia nguvu. Iran, Iran, Iran. Watu wote mliokusanyika hapa mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa haraka na kwa amani, la sivyo tumia nguvu.
Kama hawatotoka eneo walipoandamana basi nguvu zitatumika. Basi inaonekana waandamanaji wameshindwa kutii amri, basi kikundi cha moshi kinakwenda kwa ajili ya kupiga moshi, na hiyo ni nguvu pia kuambia kwamba waondoke ambapo wanakatazwa kupambana nao.
Askari wako timamu kwa lolote na tumejipanga kwa lolote kuelekea hizi sikukuu mbili, lakini sio hizo sikukuu, hatusubiri sikukuu, kwa tukio lolote ambalo litatokea mbele yetu kuanzia sasa, na tunao mpango kazi ambao tumekwisha uweka. Hayo kwa sababu ni mambo yetu ya ndani tunayaacha, lakini tuseme tu kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, unavyoona askari wote wako timamu kwenye kujiandaa katika kukabiliana na lolote litakalojitokeza kwenye mkoa wetu, na tumeiva kwa kweli, nasema tumeiva kama tunavyoona, maka ya mazoezi tunayafanya kila siku inaenda kwa Mungu.
Wanasema ya kwamba kofia nyekundu kamwe haiwezi kushindwa, na hiyo imedhihirishwa na kile ambacho kimeonekana. Waandamanaji kwa kweli wameamua kukimbia. Red Beret never surrender, na hicho ndio kimeonekana wakati huu ambapo waandamanaji wamekimbia na wametoweka kabisa.
Sisi Jeshi la Polisi kwanza ni waombe wananchi wasielewe kwamba sisi tunawatisha tunapofanya mazoezi yetu. Hatuwatishi, isipokuwa tunafanya vitendo ambavyo vimeelekezwa. Nitoe rai tu kwa watu wenye mamlaka, wakurugenzi, jeshi letu sasa hivi linakwenda kwenye usasa zaidi. Watupe maeneo kama tulivyokwisha waomba, watupe maeneo tutoke nje ya mji tuweze kufanya matendo yetu ya kivita na matendo yetu ya mambo yetu ya utayari nje ya mji. Lakini kwa sababu maeneo tunayoyaomba wanachukua muda kutupatia, hatuwezi kuacha kufanya mazoezi yetu, ndio maana tunafanyia kwenye uwanja wetu. Lakini tunaomba sana mamlaka husika waone umuhimu kwamba ipo haja sasa kutupatia maeneo nje ya mji ambapo tutakwenda kufanya mazoezi, ili sasa ili dhana ya kwamba sisi tunawatisha isiwepo, wananchi waone kabisa kwamba hatuwatishi.
Baada ya kuwa mwendo wa askari wetu umekuwa mkali sana, kuelekeza gari kuanza kukimbia, lakini kama askari wetu walivyopata training mbalimbali wamejipanga. Wakati wale majambazi wamekimbia mbali kidogo, lakini hatujajiridhisha kama kwenye gari hakuna mtu. Kwa hiyo tunafanya upekuzi kwenye gari kwanza ili kujiridhisha kama lile gari halina jambo lolote la tofauti. Wakati huo timu namba 1 na timu namba 2 wanaendelea kusonga mbele kukabiliana na wale majambazi ili kuwadisarm.
Wakati tunaendelea, kama ilivyo mapigano, kuna kujeruhiwa na kuumia vile vile. Afisa wetu mmoja naye amejeruhiwa, kwa hiyo hapo lazima tumuondoe kwenye uwanja wa mapigano. Kwa hiyo kinatumika kitu kinaitwa tactical medicine, lakini yule anayembeba anatumia njia ya kumbeba kwa mtu mmoja, yani one man carry.
Wamepigana kikakamavu kabisa katika ule uwanja wa mapambano. Jeshi wengine kote ya kutuliza ghasia, vijana wetu na askari wetu wa General Duty wanakwenda.
Hii ni K News habari.